Unafundishaje watoto masomo yote kwa Kiswahili la kwanza mpaka la saba, halafu wakiingia sekondari masomo yote ni kwa Kiingereza?
Then.
Mimi ni mhanga wa hiyo shule.
Umeelewa?
Mimi bwana, primary nilisoma St. Kayumba. Sekondari Mshua. Mshua wangu alikuwa anataka ujue Uswahili na maisha mengineyo. Kwa hiyo sekondari akanipeleka Ushuani. Mwanangu, siku ya kwanza tumekaa kwenye foleni, akapita mwalimu mmoja akaniambia, "What's your name?" Nikamwambia Charles. Kwa mbwembo si unajua hilo lazima unalijua. Akaambia, "Tie your shoelaces."
Unaangalia tai ya hivi.
Tai hapa ni tai ipo, afu nimeshaiweka vizuri.
Mbona proper?
Mbona kila nikiweka iko proper? Mwalimu tena akanikazia sasa, kwa sababu kwa anapita kwa kasimama ananikazia sasa jicho. Tie your shoelace. Kwa nikiwa naanza tie your shoelace, huyu tie your shoelace ndo nani ndo ni?
Ndo translate
Sasa si bora alitanguliza shoe, angekwambia tie your laces.
Hapo yani hapo ndo angeniua. Kukaa kuna mwanangu hadi kesho anaitwa Nasri, na waga siku sawa.
Kakokom.
Mwanangu aliniokoa, alinipiga tule jicho kwamba wewe kamba za viatu hujafunga hizo.
Oya.
Basi kwa mbwembwe kama mwenyewe nafunga kamba za viatu, lakini hapo tulikuwa kwenye foleni kama watu 20 hivi.
Amekuvuruga.
Hapo juu ile sasa ni leso.
Mzee niliaibika unajua. Alafu kuna watoto ninajua.